Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, msogee kwenye kiringe cha umbea, time umbea na Madam Swahili, Madam Mipasho. Mje msogee eneo la tukio jamani, heka heka, kia kia, nginja nginja, eneo la tukio. Msogee jamani, vipenzi vyangu, mambo ndo hayo, muda ndo huu, muda umetaradadi, mambo yametaradadi, yanawasubiri nyie tu. Msogee, msikilize umbea, mlete mirejesho, mlete komenti zenu. Haya, vipenzi vyangu, karibuni. Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like na una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote ya kwanza, wewe uwe wa kwanza kufikia. Nikiposti tu video nga, basi wewe unakuwa wa kwanza kufikia. Unasikiliza umbea wako, unapata umbea wako pambe maridadi shwari kabisa. Basi bana, nimemleta kwenu Zari the Boss Lady. Zari bana, hivi juzi kati alienda Umra, alienda Maka, alienda Hija kwa lugha nyepesi, alienda kuiji, aliwapeleka watoto wake, alienda kuiji Maka, aliwapeleka watoto, alimpeleka Tiffah, akampeleka Nillan, akawapeleka watoto basi ili mradi tu waende wakaiji. Kila mtu na imani yake, si mnajua kwa Wakristo nyinyi mnakuwa mna imani zenu, mna siku, labda mna siku zenu au labda maybe mna sehemu zenu, mimi sio mzoefu sana za kwenda kutubu, lakini na sisi Waislamu pia tuna sehemu yetu, tuna wakati wetu waga tunaenda kutubu dhambi zetu, kisha tunaenda alipozikwa Mtume, tunaenda kumswalia huko na kumrehemu, ushaelewa kaburi yake. Sasa Zari juzi kati alipeleka watoto wake hapo, alipeleka watoto Hija, alipeleka watoto Hija hapo. Walienda kwenye Alkaba, walipofika hapo wakafanya taratibu zote zinazotakiwa kufanya. Wakafanya taratibu zote, walizunguka Alkaba, walirusha mawe, walifanya taratibu zote. Mwisho wa siku akawarudisha watoto. Huyo unamuona hapo ni Tiffah, akavaa baibu yake safi kabisa, nikabu yake safi kabisa, kashika masahafu na Zari ana masahafu yake hapo. Allahu ya alamu, Mwenyezi Mungu ndo anaojua kama wanajua kutusoma Qur'ani au hawajui. Haya, sisi tena hayatuhusu na wala hatujui. Tunachojua ukifika huko hakuna time ya simu, hakuna time ya kuchati wala nini. Time ni kusoma Qur'ani, kuvuta nyiradi, kufanya vitu mbalimbali. Basi bwana, walivyofika wakafanya taratibu zote, watoto wakafurahi sana. Tiffah na Nillan naonaga kuna kipindi na wapostiga na kuona swali wanasoma kwa watoto wanaipenda tu dini yao, wanaipenda. Na kama mama yao akiendelea hivyo hivyo kuwasukuma sukuma madrasa, kuwasukuma kufanya ibada, basi watakuwa watoto wema. Usikute hawatofuata hata nyendo za baba zao, kwa ushangazi zao, kwa ni mziki tu na mastarehe manini, hawajali taka kuna Mungu. Kila mtu anajua mwenyewe bwana. Hatujaumbwa ili kuhukumiana. Tumeumbwa ili kuabudu wote, wote dini zote. Lengo kubwa la kuumbwa sisi ni kuabudu. Basi bwana, baada ya hizo taratibu wakarudi zake watu sasa wa Instagram. Ndio kinachofanya wambea tupandishe hizi video tulete. Basi watu wa Instagram, watu wa TikTok, watu wa Facebook, watu wa Twitter, watu wa Snapchat, watu wa kote kote kwenye mitandao ya kijamii ambao unaijua wewe. Si wakaanza bwana, waja wakosi maneno na sisi ndo wanatupa maneno, tunapata kupandisha content. Wakaanza bwana, huyo Zari anajifanya ameenda huko Maka, hana lolote, ana madhambi kama yote. Madhambi ndugu yangu unajua wewe ndo Mungu. Wewe unamuonaga akiwa anafanya madhambi? Wewe unakuwaga wapi wakati anafanya madhambi? Basi kama unamuonaga wakati anafanya madhambi, na wewe pia unafanyaga, mnakutanaga. Maana mwizi anamjua mwizi mwenzie. Hasa kama wewe sio mwizi utajuaje kwa yule fulani mwizi? Sio mlevi utajuaje kwa yule fulani mlevi kama mjakutana baa? Sura kaa andazi. Yani waja kwa maneno hamjikwai. Basi bwana, wakaanza kudiscuss akirudi atafanya za kingine.
Wakamdiskasi Bi Zari alienda huko Maka akiwa na makope, akiwa amefanya kama makeup, amepaka malipshaini, mawanja hajatoatoa. Wakamjaji, mtu gani unaenda Maka, unaenda na makope? Na kweli ukimwangalia Zari hapo yuko Maka, lakini ana kope za kubandika, sio kope zake. Ana lipshaini imekolea mdomoni. Ana wanja huo takatifu tu wa lulu. Sio nyusi zake, huo ni wanja. Sawa. Kidunia dunia wewe ni Zari, unafahamika, unatengeneza brand yako. Lakini ukirudi kwenye upande wa imani yako, Mungu ajui hiyo mikope yako, ajui hiyo minaniliu, mipowder, sijui minini, unakwenda nayo huko kufanya nini? Kwani unaenda kwenye fashion show? Wewe sio Mwarabu, maana ungekuwa Mwarabu watu wanajua Zari ni Mwarabu, makope maana kawaida yake. Wewe mwenzetu ni Mwafrika. Uarabu umeutolea wapi? Hapo umejikoboa, umejichubua mpaka basi. Sawa basi kujichubua sawa, kila mtu anajichubua. Haya, kwenda huko Maka kutia malipshaini kwa sababu watu wa Maka wakiniona mimi Zari, wakiniona sina kope, wakiniona macho yangu halisi yalivyo, sura yangu halisi ilivyo, watanicheka. Hata kucheka nani bibi kama wewe, kikongo kama wewe, jigo, dili na Mungu wako, mfurahishe Mungu wako, usifurahishe watu. Kwa ukajitia mikope yako mama, milipshaini mama, sijui vipoda kwa mbali, vijiwanja vya lulu, Kwa kuhofia kwamba brand yako kubwa watu wakucheka. Kwa Mungu hakuna brand, nikwambie tu kweli. Kwa Mungu hakuna brand, kwa Mungu hakuna VIP, kwa Mungu hakuna mtu special, kwa Mungu kuko chaka chaka, yani kila mtu anapata haki yake, kila mtu na nafasi yake, na kila mtu ana play part yake. Ehe, iko hivyo. Mungu akikubariki, akiamua kukubariki basi atakubariki. Akikujalia mwisho mwema atakujalia, tunawaona, na usipojaliwa pia ndo hivyo. Sasa kwa Mungu hakuna brandi. Lakini bibi wewe ukajikinda nginda nginda mama makope hayo marefu. Mama nginda nginda malipshaini mdomoni. Nginda nginda bibi kama wewe ninavyokuambia sipati kusema wanja. Unajifanya VIP kwa Mungu, unajifanya mtu special kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna VIP, kwa Mungu hakuna utu special. Kwa Mungu wote ni waja wake, wote anatoa haki na hesabu kwa kila mtu iliyokuwa sawa. Ulitenda mabaya utakutana na mabaya yako, ulitenda mema utakutana na mema yako, ulichanganya mabaya na mema basi utayakuta. Ndio maana mizani utayakuta. Mzani wako ukizidi kwenye mabaya kazi unayo, ukizidi kwenye mazuri Mwenyezi Mungu akujalia jala jalalu. Haya, mwenzangu wewe, watu wamekulalamikia mama mikope, mama kaa unaenda kwenye kitchen party au unaenda kuchamba watu, mama milipshaini, mama menini, unaenda harusini bibi kama wewe usijitambua. Ukaenda nginja nginja hapo kwenye kichwani hatuja kukagua tu, lakini sheria ufumue nywele, nywele ziwe safi, uwe msafi wa kila kitu. Hapo penyewe hatuja kukagua, usikute una weaving, maana wewe weaving halikutoki. Bibi kama wewe nginja nginja kia kia. Umeenda Maka sawa, basi watu wanakusubiria urudi uone utabadilika. Lakini bibi kama wewe umerudi Maka hata hujabadilika, picha zako zile zile, ma weaving manini, mabichwa wazi manini, Umeenda kutubu, umeenda fashion show, umeenda maonyesho, shoga yangu, ndugu wangu. Basi bwana, hayo maneno ya watu wao kwenye mitandao. Watu wa Insta, mama wamemchamba bibi kama huyu hajielewi, bibi kama huyu kaenda huko na makope, bibi kama huyu kutoka kutuchanganya Waislamu, bibi kama huyu sijui vipi vipi. Chambe kichambo cha kufa mtu. Sawa, umeenda. Ukienda ni hatua kubwa hiyo, watu wanatamani nauli za kwenda huko, nafasi wapate, hawapati. Umeenda hiyo hatua kubwa, basi unatakiwa urudi. Kuna mengine uyapunguze, lakini tena nyinyi ndo kwanza mnazidi. Kwa kule mnaendaga fashion show, jamani, dunia tunapita, dunia njia, tuogope jamani, twende nyuma na kurudi mbele.